Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update ya zote ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, hii ni habari njema kabisa kwa wale mashabiki ndakindaki wa Diamond. Nasema hii ni habari njema kabisa kwa wale mashabiki ndakindaki wa Simba kutoka Mbuga Tandale. Kwa wewe ambaye unamkubali Chibu, unamkubali Dangote, basi gonga like kwa sababu hii habari ni kwa ajili yako. So gonga like hapo, alafu tupeane nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na nguli huyu wa Bongo Flava. E bwana, wanasema kwamba kila mmoja hula kwa urefu ya kamba yake kutokana na nchi ambayo upo. Unajua, unaweza hata ukawa unasoma shuleni, shule fulani na ukawa unakuwa wa mwisho, kumbe pale ni kwa sababu wapo wengi ambao wanafanya vizuri, au sio?
Yeah, sure.
Lakini ukitoka pale, hata kama ulikuwa unakuwa wa mwisho ukaenda kwenye shule ambayo ina viraza, basi unakamata namba moja kule.
Yeah.
So kila mmoja hula kwa urefu ya kamba yake, au sio?
Yeah, sure.
Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ndo msanii ambaye anaongoza kwa kuwa na subscribers wengi kwenye akaunti yake ya YouTube. Nadhani hilo halina mpinzani hapa nchini Tanzania, labda kwa wasanii wa Afrika ambao wako tunasema ni kusini mwa jangwa la Sahara.
Afrika kwa wasanii barani Afrika, yeye ndio msanii. Yeah.
Kwa sababu wale wengine kidogo mambo yao si ya kuzungumza. Wale wengine kutoka huko Misri, unakuta wale jamaa unakuta wana subscribers wengi, lakini nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara, Nigeria, Tanzania, Rwanda, Burundi, Kenya, sijui wapi huko, unakuta Diamond ndo anayewaongozea kwa wasanii, au sio? Hilo tunafahamu wote, na tulikuwa bwana tunajisifia sana kwamba licha ya hivyo tu hapa East Africa, sio Afrika nzima, no, hapa East Africa Diamond ndo alikuwa na wimbo au akaunti yake ya YouTube ndo ilikuwa na wimbo ambao umetazamwa sana. Una zaidi ya milioni view, una views milioni ngapi? Ilikuwa ni milioni 85 ya ile ngoma ya Yope Remix.
Yeah.
Kwao akashikilia hiyo rekodi ya kuwa na views wengi kwenye akaunti yake ya YouTube. Ukiachana na hilo ni kwamba habari njema ambayo sasa hivi inatufikia ni kwamba Diamond huyu huyu bado ameendelea kushika rekodi kubwa ambayo watu wengi wamebaki wameshangaa, na yeye pia akaweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba ile ngoma ambayo amefanya yeye pamoja na Innoss'B ambayo inaitwa Yope Remix. By the way, wanasema watu hii ngoma sio yake, lakini hii ngoma iko kwenye akaunti yake, au sio?
Yeah.
Ya, hii ngoma iko kwenye akaunti yake ya YouTube ya Diamond Platnumz, unaona eh?
Ya Diamond
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, maana yake ni kwamba kile inapoingia katika rekodi fulani lazima watu waiongelee kwa sababu iko kwenye akaunti ya Diamond na ameimba Diamond, ijapokuwa ni remix, lakini kaimba Diamond.
kwenye akaunti yake Diamond.
Watu wengi wanasema kwamba ile ngoma sio ya kwake, ile ngoma sijui ni ya Innoss'B. Ukiangalia Ichibaba anasema ile ngoma sio ya kwake, ile ngoma sijui ni ya Innoss'B, anaenda kwenye show anaipiga, kwani Diamond ana ngoma zake sijui yanajua zile. Kwa kila mmoja anaongea vyovyote anavyojua, lakini kikubwa ni kwamba ile ngoma bado imeendelea kushikia rekodi na sasa hivi iko na views milioni 90.
Yeah, kweli.
E bwana, kitu kikubwa.
Sana kwa jana muda wa usiku ilikamilisha views milioni 90. Kwa hiyo Diamond mwenyewe ametusanua hivyo kwa kuposti akisherehekea akisema kwamba aisee, nashukuru sana mashabiki zangu, leo hii ngoma yetu imeandika rekodi nyingine tena kufikisha views milioni 90. Kwa hiyo ukija kuangalia kwa ngoma tu za hapa Afrika Mashariki, East Africa inakuwa ni ngoma ya kwanza kufikisha views milioni 90.
East Africa. Ngoma ya kwanza bwana.
Ngoma ya kwanza. Kwa hiyo milioni 90 bana ni hatari.
Hatari.
Anasemaje Diamond? Anasema kwamba sasa tunafukuzia sasa hapa milioni 10 iliyobaki tukamilishe milioni 100.
Alafu tuweke pembeni hiyo.
Ya, tuweke pembeni. Kwa hiyo maana yake umetembea sana wimbo bana.
Umetembea sana bwana.
Sana sana.
Unajua ndio maana nikasema kwamba kila mmoja hula kwa urefu ya kamba yake. Ukiangalia watu kama wakina Chris Brown, wakina Justin Bieber, kule wenyewe wana B B B B B B.
Yeah. Wale huwezi kumuongelea wakina Justin Bieber, unajua huwezi kumuongelea Justin Bieber tena. Justin Bieber kwanza nyimbo zake zote zilizo nyingi ndo zinacheza B, B1, B2.
B mbili, B nne, B nne, B nne hiyo ni ule
Kwa mfano yule ule wimbo fulani ule nini sorry.
Ni sorry, yeah, sorry, yeah.
Yeah, sorry. Ya ile wimbo una bilioni 4.
Bilioni 4.
Yeah, point something. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo imeenda mbali sana. Kwa hiyo yeye hawezi kujilinganisha na wale wasanii wale wengine.
Imeenda mbali. Despacito ndo imetazamwa na ulimwengu mzima.
Despacito ni wimbo ule ndo wimbo ambao una views wengi duniani kwa sababu una views bilioni 6.7, bilioni 6.7 Despacito. Hiyo
Alafu duniani tuko bilioni 7.
duniani tuko bilioni 7.5. Kwa maana yake Milioni kadhaa tu akamilishe dunia nzima ule wimbo kwa umeangaliwa dunia nzima.
Kwa wamebaki watu milioni 3 tu.
Kwa maana yake ndio wimbo unaoshikia rekodi ya dunia kuwa umetazamwa sana Kwa Diamond unajua bana.
Na dunia yote. Maana yake waliobaki au watu milioni 3 tuashumu ni watoto ambao hawajaanza
Milioni na milioni kadhaa hivi kama 400 hivi 500.
Kwa sasa suna bilioni 6.7, maana yake 7.
6.7, alafu tuko bilioni 7.5. Umeona?
7.5. Kwa hiyo maana yake imebakiza kama 6 point kadhaa.
Ya point kadhaa. Kwa maana yake ni watu ambao hawajaangalia ni wale watu ambao hawana Android phones, hawana iPhone, vitu kama vile.
Mababu, watoto.
Kwa Diamond bana hawezi kujilinganisha na wale wasanii kwa sababu yeye ila naye kwa hatua aliyopigia aliyofikia ile kufikisha East Africa Unajua bana kibao hata utakuwa mshukuru Mungu bana.
Kwa hapa East Africa anaongoza.
Kwa sababu kila mtu atakula kulingana na urefu wa kamba yake.
Sana. Kweli.
Kwa hiyo na yeye kwa hapo alipofikia kufikisha views milioni 90 ndio maana anasherehekea. Kuna watu watamkebei watasema wewe milioni 90 unaanza kusherehekea.
Watu wanapiga milioni 113 siku mbili.
Ya yule nani kumchukua 69 Ya yule alipiga milioni
69, 113, milioni 113 ndani ya siku 3.
Unaona? Kwa maana yake kwa hiyo yani huwezi kujilinganisha na wao kwa sababu wenyewe washapiga step forward kitambo sana.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo Diamond naye anasherehekea kufikia milioni 90. Amefurahia sana of course, anaomba wafikishe milioni 100, anasema tufukuzie milioni 10 sasa tukufikie mwezi Julai. Ameshakamilisha milioni 100. Kwa hiyo mimi nahisi kama inatembea sana. Imetembea sana ngoma.
Ngoma inatembea sana. Ngoma inatembea na ni ngoma ni kali, ngoma fulani hivi ambayo watu wengi wanipenda.
Kali,
Unajua ile ngoma ni kwamba imepenya kwenye mipaka mbalimbali.
Ya French inapiga.
na ni ngoma fulani hivi ambayo ni kali sana. Hata kwenye show zake nyingi alikuwa anitumia sana ile ngoma.
Sana.
So watu wakisikiliza hivi lazima waifuatilie.
Sana.
Ngoma gani hii? Mbona ngoma ina vibe hivi?
Kweli.
Kwa shout out kwanza kwa Innoss'B. Unajua yeah.
Innoss'B bana. Unajua kwanza mshikaji, Innoss'B mwenyewe Innoss'B anampenda sana Diamond, unajua?
Bila Innoss'B bwana da. Innoss'B. Okay.
Ana elimu mwenyewe tu wakishafikia wakipiga hatua fulani ana post anamwambia brother we move forward. Unaona brother tumepiga hatua nyingine bana. Unaona ngoma yetu imefika sehemu fulani, umeona? Unajua Yope remix ukiangalia Yope yenyewe OG kabla hajafanya remix ina views wachache sana.
Yeah, ina views wa kawaida.
Wachache sana, wachache sana. Kwa maana yake tunaweza kusema Diamond kaipush kwa namna moja au nyingine.
Yeah, lakini ina chache, lakini ina milioni sijui ina milioni ngapi, lakini ni
Kama sio 10 na kitu hivi, 20 na kitu.
Kwa ina milioni ina views wa kawaida.
Wachache, sio wengi vile. Kama unajua watu baada ya kutoka remix ndio walibidi waanze kufuatilia je na OG yake ipoje? Umeona? Lakini hiyo ndio kuja kuona kwamba hii remix ndio imetembea sana.
Kwa sababu ya effect ya Diamond.
Ya kweli. Kwa hiyo Diamond, uwepo wa Diamond bana umepush ngoma kwenda mbali sana. Japo kwa Baba bana mtu kama vile ambaye amkubali sana.
Sana. Amkubali Diamond. Si unajua alishaingia kwenye ugomvi na nini, si unajua zile.
Yeah.
Ya kwa ya kitambo hicho.
Kitambo sana
Ni ma legend yao. Kwa design kama beef hapa na pale lazima liwepo.
Liwepo. Kwa
H Baba anamkubali Harmonize, so lazima asimkubali Mondi.
Mkubali Diamond hata kidogo. Ndio maana mponda yeye anaimba nyimbo unajua bana, Unajua sometimes tufike tu hatua tukubali kwamba hapa jamani zidi mafanikio ni achane naye, umeona?
Nyimbo ya watu. Yeah.
Sasa kama imekuzidi usitaki kumsonga sasa kivile. Unajua uone mtu kana alafu mtu yupo kimya unaonekana mjinga, unajua? Sasa H Baba ameshamwandama sana Diamond Platnumz bana. Kwa hiyo sisi tunampa hongera Diamond Platnumz kwa kufikisha hao views. Amejitahidi sana, Mungu ambariki, aendelee kumsaidia hapo. Jamaa anajituma sana kikazi.
Yeah, anajituma, anapiga kazi. Unajua kuna yale mafanikio ambayo mtu unakuwa unafanya kutokana na kazi ambayo unaifanya. Yaani hayaji bure bure.
Kweli.
Ni mafanikio ambayo yanatokana na kazi ambayo unaifanya kwa juhudi, nguvu, maarifa, akili umewekeza kwa muda mrefu, ndio maana kikaja kitu kama hicho.
Kazi unaifanya. Nakwambia sometimes silali, yani sometimes nalala saa 9, alafu nitakiwa saa 2 niamke tena nifanye kazi. Kwa maana yake Mungu bana sometimes huwa anasaidia mtu anayejituma, unajua? Mungu anasema mwenyewe, Mungu anasema asiyefanya kazi Na sile.
Na sile.
Kwa maana yake anayefanya kazi ndo anaongezewa zaidi, umeona?
Kweli, kweli.
Kwa Diamond bana, big up bro, views milioni 90 sio hatua ndogo sana, ni kubwa mno yani, sana sana sana. Japokuwa ngoma watu wanasema sio ya kwako, lakini uwepo wako ndio umepush ngoma ifika mbali hivyo, umeona? Sana.
Ya, bwana, dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.